Serikali imesema iko tayari kuendelea kuzisaidia shule binafsi ili ziweze kufanya vizuri katika matokeo. Hayo yamesemwa na Waziri Ofisi ya Raisi, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Sulemani Jafo kwenye mahafali ya 12 ya shule ya sekondari Baobab.
Kwa sababu hata nilipopita katika shule zangu nazisimamia, niliwaambia wazi kwamba hakikisheni mnajitahidi, mnafanya vyema, mnafanya vyema mpaka kuzishinda private school. Nililisema hilo kwa uwazi. Lengo langu kubwa ni kwamba ninyi private school mnafanya vizuri, kwa hiyo shule zangu na mimi nataka zifanye vizuri zaidi. Maana yake tukifanya vizuri zaidi tunamsaidia Mtanzania mlaji wa kawaida kupata elimu bora, tunalisaidia taifa letu la Tanzania. Na Mzee Swai nakwambia mwaka huu mjipange kweli. Na mimi niliwaambia wazi, maanake mimi huwa niko wazi sana kwa sababu nalijali sana taifa langu. Na ndio maana Esther huyu hata saa 4 usiku akikwama anapiga simu, Mheshimiwa, kuna waraka hii ananitumia, na dakika hiyo mimi nawatumia watu wangu, angalieni hili. Ni kwa sababu mnatamani Watanzania tuwapeleke mahala sahihi zaidi na mahala pazuri. Na mahala sahihi manake sisi tuliopewa dhamana lazima tuzisaidie private school zifanye vizuri. Zikifanya vizuri private school inakuwa kama benchmark, na ikifanya vizuri government school, kwa pamoja mwisho wa siku tutakuwa tumeisukuma mbele elimu ya Tanzania.
Katika hotuba yake, Waziri Jafo amewapongeza wamiliki wa shule binafsi kwa jitihada wanazofanya, ambapo zimewezesha wanafunzi wengi kusoma nchini badala ya kwenda nje ya nchi.
Lakini katika historia mimi nakumbuka miaka ya zamani watoto wengi sana wa Tanzania na hasa wafanyabiashara na viongozi mbalimbali walikuwa wakiwapeleka nchi za ng'ambo, na hasa wengine walikuwa wanapelekwa Kenya na Uganda kwa ajili ya kupata elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Lakini kwa kipindi hichi sasa, naomba nizishukuru sana shule binafsi, zimeweza kuzuia kwa kiwango kikubwa watoto sasa waliokuwa wanaenda Kenya na Uganda sasa hawaendi Kenya na Uganda, wanasomea Tanzania. Hongereni sana. Maana yake sasa hivi Tanzania tuna varieties. Anaweza akaondoka shule ya serikali ama akaenda shule ya binafsi. Na msingefanya uwekezaji huu, manake wazazi ambao wengine wangetaka kumpeleka watoto private school wangekosa hizo fursa. Lakini imebainisha wazi kwamba kuna changamoto mbalimbali zinazowakabili. Naomba mkurugenzi nikwambie, mimi hizi nazichukua.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule hiyo Halfani Swai ametanabaisha kuwa upo ubaguzi kati ya shule za serikali na shule binafsi, ambapo shule binafsi wanapotoa motisha kwa walimu wao hukatwa kodi.
Hii naongea kwenye private school general zote. Ambalo aliko hapa ni ubaguzi that uliopo kati ya shule za serikali na shule za private. Na maana gani ubaguzi? Naona mwalimu amesema leo tunatoa motisha kwa walimu wetu. Tukitoa motisha kwa walimu wa private tunalipa kodi. Wewe ukitoa motisha kwa walimu wako hakuna kodi. Wapi wapi na wapi? Yule kijana alisema anataka akatafute rangi nyeupe, labda sisi tukabadilike tuwe weupe labda. Hayo hayapo kwenye hotuba yangu, lakini naongea kama baba wa shule zote mbili hizi za private.
Katika mahafali hayo, jumla ya wanafunzi 295 wametunukiwa vyeti katika michepuo mbalimbali ikiwemo sayansi, biashara na sanaa.